Pole sana na majukumu ya hapo ulipo na pole sana na changamoto yoyote inayokukumba hapo. Lakini leo tunapenda kwenda moja kwa moja. Kwanza karibu sana kwenye vipindi vyetu tunavyokuwa tunazungumza kwa matatizo mbalimbali hasa ya kiafya. Leo tunapenda kuzungumzia kuhusu changamoto ambayo inawakumba wanawake wengi sana. Kwa idadi kubwa sana wanawake wengi sana wanapata hizi changamoto ya fangasi sehemu za siri. Kwanza kuwa na fungus maana yake ni kupata na miwasho mikali, mtu ambaye anapitia changamoto, au tuangazie dalili zake. Fungus ni kitu gani? Fungus ni moja ya dalili ambazo unakuwa unazipata ni kupata miwasho mara kwa mara, hasa wakati wa usiku. Yaani ikifika usiku, yani unakuwa ulali, unateseka sana, usingizi unakuwa ni mdogo sana kwa sababu unakuwa unajikuna muda mrefu. Lakini pia wengine wanapitia changamoto kubwa sana ya uchafu ukeni ambao unakuwa ni rangi ya njano au rangi ya kijani, hali ambayo inapelekea wanapata matatizo makubwa sana, uchafu unatoka unawawasha sana, lakini pia unapata na harufu kali kama yai lililopasuka au yai viza. Lakini pia wakati wanapokuwa wanajikuna wanakuwa wekundu sana sehemu zao za siri, wanakuwa wekundu sana. Lakini pia anapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa, lakini pia wakati hata wanapokuwa wanashiriki lile tendo wanakuwa wanapata maumivu makali makali sana. Lakini sasa tuangalie nini sababu ambazo zinapelekea changamoto hii inakuwa inajitokeza. Moja ya sababu ni kuto kujikausha baada ya kutoka kuoga. Hii ni changamoto ambayo inawakumba wanawake wengi sana wanapokuwa wanatoka kuoga, wanashindwa kujikausha, wanakuwa au wanavaa nguo zina unyevunyevu au nguo ambazo wanakuwa wanazianika chooni badala ya kuzianika kwenye jua, hali inayopelekea wanapata ule unyevunyevu na fungus inaanza kujizalisha. Lakini pia hormone imbalance, mvurugiko wa hormone ni chanzo kikubwa sana cha changamoto kama hii ya fungus ukeni. Lakini pia kisukari pia kina athari pakubwa sana kwenye changamoto kama hizi za fungus ukeni. Lakini pia mtu anapokuwa na mawazo automatic anakuwa anazalisha hormone ambayo inakuwa inausema mwili kwamba hauko sawa, kwa mwili unakuwa unashindwa kufanya vitu vyote ambavyo vya msingi na vitu vya muhimu. Lakini pia kutumia manukato sehemu zao za siri. Wanawake wengi sasa hivi anakiwa ameshatoka kuoga anajipaka labda mafuta sehemu zake za siri, lakini aona anatumia sabuni kali inakuwa anatumia ukeni kuosha, hiyo pia inakuwa inasababisha. Lakini pia wengine wana manukato perfume wanakuwa wanaweka sana sehemu zao za siri, hali inayopelekea changamoto inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke ambaye umehangaika kwa muda mrefu, ambao una changamoto kama hii ya kupata fungus sehemu za siri, basi nikusihi tu au nikuelekeze kwamba changamoto kama hii ni changamoto ambayo inakumba wanawake wengi sana, na hii sababu kubwa sana ambayo inapelekea changamoto hii ni usafi. Boresha usafi wako, ukiboresha usafi wako unaposhiriki, jitahidi unapokuwa unashiriki usishiriki vibaya, yani kwa unafanya ngono zembe, hali ambayo inapelekea changamoto inazidi kukua mara kwa mara. Lakini pia kwa wewe mwanamke, au pengine sio wewe, pengine kuna mtu ambaye unamfahamu, unamuona anateseka na changamoto kama hii, basi kuna vitu ambavyo anatakiwa vifanye ili kulinda changamoto yake isikue kubwa sana. Kitu cha kwanza, anatakiwa huyo mtu avae nguo ambayo ni nyepesi, hasa nguo ya ndani, avae nguo ni nyepesi ambayo inampelekea hiyo changamoto yake inakuwa haikui kubwa, au anapata mwili unashindwa, unakuwa unapata nafasi ya kupumua vizuri. Lakini pia aepuke kuvaa nguo ambazo zina unyevunyevu, nguo ambazo mbichi, nguo ambazo zinapelekea mwili unashindwa kupumua vizuri, au mwili unashindwa kugenerate oxygen za kutosha au kupata hewa vizuri. Unapokuwa umevaa nguo nyevunyevu, nguo nyevunyevu inakuwa inashindwa kupenetrate kwa oxygen kwenda kufika sehemu zake vizuri. Lakini pia jitahidi sana epuka douching, usioshe uke kwa ndani, usifanye hivyo kwa sababu unapokuwa unafanya hivyo kwa ndani unakuwa unaharibu wale bakteria ambao waliokuwepo. Uke unatakiwa usafishwe na maji ya kutosha kwa kumiminika. Lakini pia wakati unapokuwa unajisaidia haja kubwa, basi jitahidi kusafisha kuleta nyuma haja kubwa, usio unaileta mbele, kwa sababu unapokuwa unaileta mbele unachochea unachochea wale bakteria kufight na bakteria ambao wako kwenye uke, hali ambayo inapelekea unakuta unaanza kutoa harufu, unaanza kutoa uchafu wa rangi ya njano, na hali inapelekea unapata madhara makubwa makubwa sana. Lakini pia kama una changamoto ya kisukari kwa sababu ya kongosho lako linashindwa kufanya kazi vizuri kongosho lako, hali inakupelekea unakuwa una changamoto ya kisukari. Lakini kupitia ili uweze kutatua changamoto kama hizi za uzazi, ni lazima pia changamoto ya kisukari iweze kudhibitiwa. Ikiwa una changamoto kama hii ya kisukari, tunaweza tukakusaidia kisukari chako kikaa nomo. Kisukari chako kikaa nomo, inamaanisha na mfumo wako wa uzazi na wenyewe unarudi unakuwa nomo. Lakini pia epuka mawazo, kwa sababu unapokuwa na mawazo, we mwanamke unayenisikiliza, unapokuwa na mawazo unapelekea changamoto ya kuzalisha kwa homoni, ambayo homoni inakuwa ina secret au inakuwa inaiambia mwili wako kwamba sasa hivi hatuko sehemu sawa au hatuko sehemu salama, kwa hiyo usifanye kitu chochote au tusizalishe kitu chochote, hali inayopelekea unakuta mvurugiko wa homoni unakuwa unatokea kwa sababu ya stress au mawazo. Kwa mvurugiko wa homoni unapokuwa unatokezea, maana yake wewe huyu mtu kama huyu anakuwa mwili unashindwa kujitambua. Kwa maana mzunguko wake lazima utabadilika. Mzunguko wake ukibadilika, atakuwa anapata maumivu wakati wa kushiriki, atakuwa mzunguko wake haueleweki, lakini damu yake inakuwa pia haieleweki, uchafu kama wote atakuwa anapata. Sasa kitu cha kukifanya, anatakiwa apate matibabu. Tunayo matibabu, tunazo programu ambazo anakuwa anazifuata zinamsaidia yeye kwa ajili ya kwanza kusafisha kizazi chake, kulinda uzazi wake, lakini pia kurutubisha na kubalance homoni zake. Lakini pia hata kama ana changamoto ya uvimbe, tunakuwa inamsaidia kutoa, na hali ambayo inampelekea kama ana ndoto ya kuwa mama, anaingia kwenye kundi ambalo la kuwa mama. Kwa hiyo ikiwa umependezwa na video hii au umevutiwa na video hii, unaweza ukaisikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unaweza ukacomment hapo chini kwamba kitu gani ambacho umependezwa nacho, lakini pia unatamani wakati mwingine labda tuelekeze kwenye jambo gani, au umeelewa kitu gani katika mada yetu hii ya leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama unapenda mada hii, basi comment hapo chini, like, lakini pia usiache kushare kwa mtu ambaye